HAS_BILLION, nimeipata nafasi ya kukutana na kijana wa tofauti kidogo Tanzania. Nadhani tumeona vijana wengi wenye vipaji vingi, lakini kwa mara yangu ya kwanza kabisa nakutana na kijana ambaye anakula michanga. Sasa nikawa najiuliza mlo wake wa asubuhi, wa mchana, wa jioni ni mchanga tu ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu nimepata nafasi ya kukutana naye na tunazungumza naye hapa, atatuambia japo yuko tofauti sana. Nadhani mnaweza mkawa mnaona muonekano wake tofauti na video zile ambazo nimeziona, na nahisi huenda ananiigizia, so nitalazimisha kabisa nione kile ambacho anakizungumza, je, kina ukweli, kina uhalisia? Lakini nimemkuta hivi. My brother, mambo vipi?
Mambo safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, unaongea kinyonge sana, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Michanga haijaleta tatizo lolote lile, labda tumboni kumevimba, kuna nini?
Hapana. Hapana.
Unaitwa nani by the way? Kwa sababu nimekuona mitandaoni, watu wengi wameonyesha sana kwenye mitandao yao ya kijamii, then nikaiona nikasema inabidi nikutafute, japo imekuwa ngumu sana kuona, lakini finally nashukuru Mungu umenizungusha bro.
Kwa jina naitwa Baraka Zakaria. Natokea Vyanzi Vikindu, wilaya ya Mkuranga.
Kule ndo home kabisa unapoishi, ndo home ulipozaliwa ama ndo unapotafutia maisha?
Kule ni sehemu tu ya kujitafutia vimaisha.
Yeah, okay. Na home kabisa home?
Home kabisa ni Mwanza Geita.
Ndo nyumbani ambapo unapatikana Msukuma.
Mimi asili yangu ni Muha. Ila tunaishi Usukumani, make ni sasa na Msukuma tu.
Okay, sawa. Watu ambao wamejaliwa kuwa na vipaji, nimeona kuna Diamond Platnumz, lakini pia nimeona kuna Alikiba, kuna Mbwana Samatta na watu wengine. Kwa nini mko hivyo? Kuna jambo lolote ile ambalo limejitokeza ambalo labda huenda na wewe ulifanyiwa?
Jambo lolote hakuna ilojitokeza, labda ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Brother, unaongea kinyonge mpaka nashindwa, nakosa lile vibe ambalo wana HAS_BILLION wamelizoea. Hebu niambie, umeniambia michanga haijaleta tatizo, unakula kweli michanga ama imekaaje kwanza?
Michanga tunakula, nakula kabisa.
Kama supu?
Yaani kama chakula kingine tu.
Sasa huo ndio utofauti ambao umenifanya mimi nikutafute. Mwanzoni kwanza nilihisi unawaigizia watu na nimekukuta kwenye mazingira ambayo unakuona kiukweli hakuna mwenye uwezo wa kuamini kwamba unakula michanga. Nadhani pia unawapaga watoto maswali mengi.
Maswali lazima yawepo kutokana ni kitu ambacho watu wanakiona alafu hawakielewi, ila maswali na kutana nayo mengi sana. Yeah.
Bwana, ni changamoto sana ambao kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba inanishangaza. Ningalitamani kufahamu kitu ambacho wewe labda kilikupelekea kuweza kufanya hivi vitu vyote, kwa sababu kwa mwanzoni wakati mimi nakutana na wewe mitandaoni, mimi mwenyewe nilikuwa sehemu ya watu ambao walishangaa. Umeanza lini kula michanga?
Mimi huu naweza nikasema ni mwezi, ni nusu mwaka sasa. Yeah.
Na pale nyuma ulikuwa unakula ama ulikuwa hauli?
Pale nyuma mimi nilipozaliwa nilikuwa nakula na ndugu jamaa wadogo wadogo tukiwa wadogo. Lakini sasa katika kuendelea kula wenzangu walivyoendelea kukua wakajaribu kuendelea kula wakaacha. Ila walivyoendelea kula ukawa unawazuru, mimi ukawa haunizuru.
Ulikulaga madini nini ndugu yangu? Wewe kwenye ile michanga ambayo ulikuwa unakula, labda kuna kitu ambacho ulikula ambacho kikakufanya uwe hivyo, ama unahisi ni kwa nini unaendelea kula mpaka leo unaendelea kula?
Kwa hapo mimi naweza nikahisi, siwezi kuhisi wao kujua la, labda ni tunu ya Mwenyezi Mungu. Manake mwenyewe nakula pia mwenyewe nabaki kushangaa kwamba ni kwa nini naweza kula hivi.
Unajishangaa na wewe.
Yeah.
Mwana HAS_BILLION anaweza kawa haamini kama unakula michanga. Unaweza ukafanya chochote watu wakaamini kwamba ni mlaji wa michanga, wakaona kile ambacho labda huenda wamekiona mitandaoni kwamba hakijaeditiwa.
Yeah, naweza.
Hauogopi?
Asiogopi.
Ndugu yangu, sijui katuletea shida ujue.
Shida ipo.
Mpaka sasa hivi kwenye kula kwako michanga unaweza kula mpaka kiasi gani? Labda tuweze tuchukue kikopo kidogo tujaribu.
Hadi sasa hivi naweza nkala
Ndoo nzima ukala, Tumbo linatanuka ama inakuwaje?
ndoo nzima. Yaani vizuri sana.
Mwana HAS_BILLION ili ni balaa. Yaani ukisikia ni balaa bwana, mimi namtazama, nadhani nyinyi mnamuona eh? Mimi nashindwa cha kufanya. Yaani ni balaa. Sijawahi ona mtu ambaye anakula michanga afa ananiambia ni ndoo. Yaani anaweza kufanya breakfast, akafanya lunch, akapiga na dinner, kesho akaamkia breakfast. Mbona tisha.
Unatisha, unanitisha kabisa.
Kawaida tu. Kutokana ni kitu ambacho na mimi kiko ndani, sasa sina namna na wala anaweza kasema kwamba haina budi kukaa nacho, na ndio maana nikaamua kuweza kuonyesha zaidi kwa Tanzania zaidi kama hivi. Kwa maana pia nilikuwa naomba labda watazame na waone, na si kwamba labda watahisi labda ni kitu kingine, ni kitu halisia, ni wasiseme mazingaombwe wala siseme labda ni mambo mengine ya giza. Hapana, maana hofu ya Mungu ipo.
Hamna mashetani mashetani ndani.
Mashetani mashetani yashaondoka.
Bwana HAS-BILLION, mimi nimeshindwa kumvumilia. Naomba labda tuone, mtaniwia radhi kidogo wale ambao mnaoga kama mimi, kwa sababu mimi kumwangalia vizuri nitakuwa naangalia kamera tu. Atuoneshe uwezo wa kula michanga, maana ni kitu ambacho nadhani hakiaminiki, watu wengi hawaamini. Na nyuma ya kamera pia kameramani wangu anasema tusishuti. Bro, mimi na shoot ila siangalii vizuri.
Wewe angalia kabisa, yani angalia.
Kweli kabisa. Bwana HAS-BILLION, hebu tutazame huo mchanga nao kula huko huko vipi? Najua nao utakuwa ni sehemu ya watu ambao unatamani sana kujua anakula vipi mchanga. Hebu tuungane pamoja.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás
Mwana HAS-BILLION, nimedua. Nimeshindwa kuamini ambacho nilikuwa nakiona ambacho amekifanya my brother hapa. Say bro.
Ndio.
Bado sauti inatoka.
Inatoka.
Sitaki kuamini ujue.
Kawaida maana ndo hivyo yani.
Yaani nimeshakuwa ni sehemu ya maisha yako, yani unafanya, unakula, haina madhara kabisa.
Sijaona madhara kwa mimi. Sijaona.
Bwana Mwana HAS-BILLION, nakumbuka wakati naanza naye alikuwa ni mnyonge, nadhani nimesikiliza exclusive ya mwanzoni kabisa, intro ya kwanza kabisa, alikuwa ni mnyonge, na sasa hivi napiga naye story naona ni mnyonge, lakini kama amechangamka. Kila mchanga ndugu yangu inakuboost au?
Kawaida. Haiboost, ila si unajua ni hali ya kawaida tu na mazingira menyewe.
Bwana, nimeona ukapiga maji ya kwanza yakakata, ukapiga maji ya pili karibia lita 2 zitaka kwenda.
Kabisa. Si unajua msosi mgumu, si unajua?
Msosi?
Mgumu.
Bwana, noma sana. Sasa kwenye hilo la kunywa maji kwanza, kabla sijataka kujua kwa nini umekunywa maji, natamani nifahamu kwanza ule mchanga ukila huwa unausikia tumboni?
Maanake ninapokula maanake ninaotoa ni mdogo, unaokaa ndo mwingi zaidi. Maanake nikiingia kidogo ikururu kule ndo unaenda kutoka sasa, unauona yani.
Yeah, okay, sawa. Kwa hiyo kwa mfano pale nimeangalia haraka haraka ulikuwa umekusanya kandoo kadogo, nikiangalia lile tuta, alafu tuta nimeona limesawazika kabisa. Huo mchanga tumbo lako nikiliangalia sio la kubeba ndoo nzima, lakini karibia ndoo umemaliza. Ama ulishawahi kwenda nje hapo? Labda nianze na hilo
Nje hapo yani.
ya kupiga zaidi, labda ya kindoo kidogo kile ambacho nimekiona.
Ile pale naweza nikapiga, ila itachukua muda sana. Maanake nitakula nikisema hapa ndo imefika hapa kikomo, maana na mimi lazima niweke kikomo. Ila nikisema niendelee kula naweza nikafikisha hata ndoo na sehemu.
Na wakati umekula nilikuwa naangalia namna ambavyo ilikuwa unaanza kuitoa, huwa unakula alafu natoa alafu nakula tena alafu natoa. Ile kwako inakusaidia nini?
Ile inanisaidia kuweza kutoa, manake usikae sana mwingi tumboni.
Na ndio maana na uwezo maana wa kwafu mnapopiga tumbo pale maana na utoa manake. Nikiutoa manake unapungua, ila si kwamba nautoa wote, unabaki yani.
Nilikuwa najaribu kujiuliza, ulikuwa unapiga makofi mpaka nasikia pu pu. Nikawa najiuliza huyu jamaa ule mchanga aliokula umeingia kwenye zile system za kibiolojia ama umeishia tumboni? Unavyokuwa unapiga husikii kama vile unagonga sehemu zingine, labda maini, firigisi huku ndani.
Sisikii, lakini lazima usikie kwamba unagonga kitu, unasikia.
Ule mchanga umetoa, nimeona umekula mwingi kuliko ambao umeutoa. Uliobaki nini kinachoendelea?
Kinachoendelea na nikiingia kule Mbagala kidogo kuutoa kule unatoka.
Kwa mwingine unakuwa unaotoa kwa haja kubwa manake.
Manake ndo namaanisha hivyo yani.
Mwanangu ni hatari sana. Sasa hebu tuongee sasa uhalisia, maana mimi nimeona, nadhani pia Mwana HAS-BLLION nimeona, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaamini wakiwa wanajua kwamba ni maigizo. Mimi nilikuwa najua ni maigizo, lakini nimeona. Nipe uhalisia swala la kula mchanga na vitu vingine kwa upande wako wewe, watu wa karibu. Uliniambia mwanzoni kuna wengine wanakushangaa. Vipi kiimani, imekaa vipi? Una imani, una swali ama una sali labda?
Kiimani mimi nasali.
Ni Mkristo.
Kristo.
Na kwenye masuala ya kiimani kule wachungaji hawajawahi kusema da, jamani kijana wetu anapotea bwana, kijana wetu anakula michanga, mambo yasije yakawa yanaanza kubadilika taratibu taratibu, tukaona sasa hivi sio kula mchanga tena, kala na vingine.
Unajua hiyo ni kiimani sasa hiyo. Ila maswali yapo kama hayo. Ila pia walishaweza kuniuliza swali kama hilo kwamba ni kwa nini unakula mchanga na ni unahisi nini? Mimi naambia bwana hiki ni kipaji changu, umeona? Sasa na mimi nimezaliwa nimeanza kulifanya hili tukio, manake kile kitu kimekuwa automatic, maana kinaendelea, maana sasa kwa mimi siwezi nikasema sana na wewe siwezi nikajua sana. Ila maswali mengi wengi wanauliza na wanashangaa. Yeah.
Kumbe sio mtu wangu wa kwanza, mimi sio mtu wangu wa kwanza kabisa, ama sio wa kwanza kushangaa.
Sio wa kwanza. Yaani wengi sana wanaotazama, pia wengine wanahisi labda huyu labda atakuwa na nguvu zingine, labda atakuwa na mapepo, labda ila mimi naambia hiki kitu hakipo. Maana yake hiki kitu ni halisia. Maana kama mambo hayo mtu unaye uliye na mambo ya tuseme ya imani, huwezi ukashirikiana na mambo kama ya hayo wanaoyahisi labda kuwa na nguvu zingine tofauti.
Ningetamani kufahamu kanisani, wewe umeniambia ni mtu wa kusali kidogo, ama ndio sababu pia umekuwa ni mpole hivi?
Unajua maanake kwa hivi mwingine kuzaliwa, mwingine pia ni mambo ya imani pia anakuwa kidogo yamekaa.
Twende kwako, ni masuala ya imani kidogo yamekaa ama ni kuzaliwa hapo?
Tuseme ni kuzaliwa, ni kuzaliwa.
Okay, sawa. Kanisani hawajawahi kuzungumza lolote lile, labda mapepo amemshika mtoto wetu hapa, wakupigia maombi kuntu?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea, ila walishaweza kufanya maombi ila wakagundua si kitu ambacho wanachokihisi. Walishawahi kufanya maombi hayo lakini wakagundua hiki kitu bana ni kitu chake labda cha kuzaliwa kweli. Walishafanya maombi na nini, kwa maana hakuna kilichotokea labda kulipuka ati sijui pepo sijui nini kama wanavyohisi watu. Hapana.
Bwana Mwana HAS-BLLION, mambo ni mengi, mambo ni hatari. Mwanzoni jua mimi ananitania tania, unajua kuona kwenye clip ningesema hapana, lazima nifunge safari nimtafute mpaka Mbagala huko.
Mbagala.
Mpaka Mbagala kuhakikisha kwamba ninafanya naye exclusive interview. Najua umeona na kuna video ambayo nishawekea mwanzoni kabisa ya binadamu anayekula michanga, binadamu wa ajabu anayekula michanga. Kama hujatazama ile video mwanzo hadi mwisho, wakati anakula na kunywa maji, anakula tena maji yakawa yatoshi, tukaongeza maji tena akanywa. Kiukweli kabisa mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Naomba kaitazame hiyo video mwanzoni kabisa ambayo inamuonesha namna ambavyo alikuwa anafanya vyote. Lakini pia brother, ungekuwa mbele mbele, namaanisha nje ya mipaka, kwa wenzetu wanaoonaga vipaji vya mbali sana, nadhani ungekuwa tajiri sana mkubwa. Ulisha kuliwaza ama kuliona ama kuambiwa na watu labda?
Baadhi ya watu walishawahi kuongea kwa swala kama hilo. Ila kutokana tumezaliwa Tanzania tuna banana hapa hapa Tutatoka.
Yeah, inabidi upambane kuhakikisha kwamba pia unaitangaza Tanzania. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya Tanzania, lakini pia mwana HAS-BILLION ambao unatutazama live straight, kama kuna mtu ambaye unajua na kitu cha kitofauti, niambie kwa njia ya comment. Kuna namba za simu tutaziacha, lakini pia unaweza ukaacha mawasiliano yako, utuambie ni nani, anapatikana wapi na ana kitu gani cha kipekee. Lakini usisahau pia kumwambia jambo kila ambacho unahisi anaweza kakifanya kikampeleka sehemu, pia tuandikie kwa njia ya comment. Kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho unatamani kifanyike ili at least level ya maisha iongezeke na uitangaze nchi yetu?
Kwa mimi natamani hasa kwa kitu nilichonacho hiki, kwa Watanzania wote wanaonitazama na kuniona, ningependa sana zaidi labda mchango wangu wao zaidi kuweza kunisaidia panapowezekana kufikisha hiki kipawa changu au hiki kipaji changu sehemu ambayo itafanya kuitangaza Tanzania zaidi.
Mwana HAS-BILLION, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea my brother, kama ambavyo pia unaweza ukawa unamuona anashangaza. Mimi amenishangaza, sio maigizo, ni kitu ambacho amekifanya serious kabisa, na nadhani mwana HAS-BILLION umekiona. Sasa mi bro, naomba niseme kwanza asante, nikwambie pia hongera, nataka nikwambie pole, nadhani hongera inakustahili zaidi.
Hongera maana itanipa nguvu zaidi.
Hongera sana kwa kuweza kupiga ndoo moja hapo ya mchanga, lakini pia hongera kwa kipaji ambacho umejaliwa kuwa nacho. Mwana HAS-BILLION ambaye ana mawazo pia najua atafanya kitu kwa ajili yako, itaonekana pia pale chini, atatushauri na video pia inabidi uitazame, hakikisha pia na wao wanasema nini kuhusiana na hiki ambacho unacho. Kuna watu ambao watakuwa na ushauri kwa njia ya comment, jitahidi sana uzisome.
Asante, mimi nitajitahidi.
Mwana HAS-BILLION, hii ndio video ambayo alikuwa anakula mchanga kidogo, hebu itazame then mimi nitahitimisha hivyo. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION, tukutane tena baadaye kwa ajili ya exclusive nyingine. Make sure tu kwamba umekuwa ni sehemu ya HAS-BILLION.